Ambao umetupatia kibali cha kuketi mbele za uwepo wako. Mungu, ninakwenda kusema neno lako lile umenituma kwa ajili ya watumishi wako, nami ninaenda kulisema. Sema ndani yangu kwa sababu ya mtu mmoja mahali hapa. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. Amen. Wangapi wamewahi kusikia neno wokovu? Wangapi wamewahi kusikia neno wokovu? Wangapi wameokoka? Waliookoka mikono juu. Dhambi? Tumeacha dhambi. Walioacha dhambi wameacha dhambi. Wasioacha dhambi tuache dhambi. Wewe ambaye haujaacha dhambi na unasema umeokoka, acha dhambi. Wokovu, swala kubwa la wokovu lilikuja kututoa dhambini. Lakini tunasema tumeokoka, tumekosa sala ya toba, tunamtumikia Mungu, lakini bado dhambi hatujaziacha. Leo ninazungumza kutoka kwa aliyenituma, kamanda mkuu alikuja kwa ajili ya kuokoa na kutafuta kilichopotea. Acha dhambi mara moja. Acha michanganyo mara moja. Tumetoka na Bwana ametukumbuka. Tumetoka kwenye eneo hatari. Wengine tulikuwa tumekataliwa. Hakuna mtu alikuwa anatupenda, lakini toka tumeokoka tumeondokana na hiyo nuksi. Waliokuwa wametukataa, nashangaa na kupigia na simu, nilikusahau, nimekukumbuka sana rafiki yangu, lakini wakati huo alikuwa hakuelewi eti. Lakini Yesu ametusafisha, Yesu ametutengeneza. Tulikuwa hatufai, lakini Bwana ametufanya tufae, tusimame hata mbele za watu leo, tuseme kitu na watu wakaelewa tumesema nini. Lakini nyakati hizo hakuna mtu alielewa. Ni kwa sababu gani? Tumetoka kwenye hatari mbaya, alafu Bwana ametuleta kwenye mahali ambapo panaitwa pumziko. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asante. Maana ya wokovu, mimi nimekupatia definition nyingi sana na ni nyepesi. Nataka tutatembea kwenye hizo, kama ni chache, ni mbili, ni tatu, tutatembea kwenye hizo, lakini tuone kwa nini tunataka kujifunza neno wokovu. Na unaweza ukashangaa, yani tunafundishwa maana ya wokovu, somo la kukulia, si ndio masomo ya kukulia wokovu, eh? Masomo ya kukulia wokovu hapo. Lakini leo kwa nini Mungu amenipatia huu ujumbe? Kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Wokovu maana yake kupona. Kama unaandika, andika wokovu maana yake kufanya nini? Kupona. Binti yangu mrembo sana, kwani umekuja tu umekumbuka pochi na simu, alafu hauna daftari, hujui kusoma? Hujui kusoma? Unajua? Basi hujui? Kama hujui basi simu unajua kujua majina ya watu. Na kwamba huyu ni Evans, huyu ni Abduli, unajua huyu ni 16 17. Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 6 16 17. Ninaweza nikapata msomaji? Isaya hiyo.
Nasoma.
Karibu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa.
Ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, adhabu iliyotuletea sisi amani iliyokuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Namna Yesu aliteseka, namna Yesu alipata aibu, haikuwa kwa ajili yake. Ile aibu ilikuwa aliibeba kwa ajili yetu, ili sisi ile aibu iliyokuwa inapaswa tuipate ilibidi aipate yeye. Nabii Isaya anatabiri mambo haya, anaona miaka mingi ijayo kuna mtu atakayetokea, lakini huyo mtu hatakuja kwa shauri lake, atakuja kwa ajili ya watu, atakuja kwa ajili ya ukombozi ambao walikuwa wanateswa, atakuja ili wapone majeraha.
Ya mwanadamu apone. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kupona. Pale tunaposema nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimepona. Amina. Haijalishi nimepona magonjwa, haijalishi nilikuwa naumwa sijui nini, nimepona, nimepona kila kitu. Nimepona magonjwa, nimepona roho za umaskini, nimepona maagano ya uganga huko tulikotokea, tumepona na tumewekwa huru. Haleluya. Hatuabudu tena mizimu, hatuabudu tena kuogopa mashetani. Sisi tumepona kwa sababu ya mwanaume mmoja aliyekubali kwa ajili yetu. Ndio maana kwa kupigwa kwake mimi na wewe nimefanya nini? Nimepona. Haleluya. Ukimpokea Kristo kuwa ni Bwana, tunaingia kwenye ufalme, tunaingia kuwa wana, tunaingia kuwa marafiki, alafu mambo ambayo tulistahili sisi tunamtwika yeye. Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitafanya nini? Nitawapumzisha. Anatupumzisha kwa sababu amebeba, yuko yeye anayeweza kubeba mizigo yetu. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wokovu ni kupona. Tunapona na mengi. Tulikuwa watu tuliokataliwa na kutengwa na mambo mengi, lakini tumepona. Mtu mmoja anasema tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tumepona na ulevi, tumepona na ukahaba, tumepona na umbea, tumepona na madeni, tumepona, tumepona kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama kwa ajili yako, akaona hautaweza kupona, yeye akasema mimi niko tayari kwa ajili yake, atapona huyu mtu na atakuwa salama. Haleluya. Tupo salama kwa sababu kuna mtu amesimama badala yako. Huwezi kupigana, yupo mtu anapigana kwa ajili yako. Haujawahi kwenda mahali kokote kujifunza kung fu, lakini yupo mtu anapiga kung fu kwa ajili yako. Umelala usiku, hauelewi vita ikoje, asiyelala amesimama anapigana kwa ajili yako, anashindana kwa ajili yako, anashindana kwa ajili yako. Unaamka asubuhi hata uelewi imekuwaje, mshindi kashindana kwa ajili yake. Haleluya. Mshindi anashindana kwa ajili yako. Yeye alikwisha kushinda na hajawahi kushindwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yesu tunabadilishwa. Wokovu maana yake tunabadilishwa. Andika hiyo point. Wokovu maana yake kufanya nini? Kunabadilishwa. Mimi nimeokoka, alafu natembea kienyeji. Mimi nimeokoka, alafu bado haujabadilishwa. Nataka nikae hapo. Nimekusaidia kukuongeza hizo pointi. Nitakuwa nasoma kidogo kidogo. Niandikie Wakorintho wa pili 5:17. Wokovu maana yake kufanya nini? Kubadilishwa. Tunabadilishwa. Hatubaki vile vile. Mtumishi amesema tunatoka dhambini. Ukiokoka lazima ufanye nini? Ubadilishwe. Usiwe yule yule. Tunabadilishwaje? Kutoka mweusi kuwa mweupe, kutoka mfupi kuwa mrefu. Tunabadilishwa. Matendo yako lazima yafanye nini? Yabadilishwe. Nilikuwa mlevi, naachana na ulevi. Nilikuwa mzinzi, naachana na uzinzi. Biblia inasema kwenye hiyo Wakorintho, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa nini? Yanakuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya nini? Ya Kristo. Kumbe unaweza ukawa ndani ya nani? Ya shetani. Sasa ukiwa ndani ya shetani, matendo yako yanakuwa gizani, hauwezi kubadilishwa, uko ndani ya hatari. Lakini ukitoka kwa shetani, ndani ya shetani, ukaja ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya. Kumbe zamani tulikuwa sio viumbe vipya. Kwa sababu ya nini? Ya tabia zetu, Na muonekano. Jamani, wokovu ni kubadilishwa, wokovu ni kuwa mtu mwingine. Wokovu ni kuwa mtu mwingine, sio yule yule. Wokovu, kuna mahali unatakiwa uwe kiumbe mwingine. Unaweza kwa muonekano ukaonekana unavyoonekana, lakini usiwe yule yule. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, alafu yanakuwa nini? Yamekuwa mapya. Mapya kwako ni yapi? Naomba uniambie mapya yaliyobadilika toka umeokoka. Toka umeokoka umekuwa kiumbe kipya, umetoka kwa ndani ya giza la shetani, umekuja kwa Kristo, umeponea hapa. Hebu niambie badiliko lako, unaloliona badiliko lako. Tunabadilika, sema yetu. Hebu nikwambie, Petro alipokuwa anatembea na Yesu, ili ajulikane amebadilika, alikuwa tofauti na watu wengine. Wakamwambia Petro, hata kuongea kwako unaongea kama Yesu, hata kusema kwako. Alienda mbali zaidi, shahidi mwingine akasema hata kutembea kwako unatembea kama nani? Unatembea kama Yesu. Mchapie Yesu makofi. Kumbe hata kuongea kwangu niongee kama Kristo. Kutembea kwangu niongee, nitembee kama Kristo, maana nimebadilishwa. Kumbe kuna miendo ya namna ya kutembea watu waliookoka. Haleluya! Watu waliookoka wana namna ya kutembea. Hatutembei kienyeji yenyeji tu. Kuna namna kumbe ya kutembea. Haleluya! Kwa nini hawa walizungumza hiki kitu? Unatembeaje? Unasemaje? Maisha yako toka umeokoka miaka 3, miaka 4, miaka 2, mwaka mmoja, umebadilika. Badiliko gani ndani yako umepokea? Ukiona una matusi yale yale, hujapokea, hujaokoka. Maana nafundisha wokovu, si ndio? Ukiona una matusi ya utu wa kale, wewe haujaokoka. Leo inabidi tuongoze sala ya toba hapa. Ukiona bado wewe ni mzinzi, una njia za kona kona, wewe haujaokoka, haujapokea badiliko. Inawezekanaje mtu mpaka umebatizwa, umekufa na Kristo, umefufuka na Kristo, bado ni yule yule, kambale ni yule yule? Inakuwaje? Kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kupona, kuokoka ni kuacha dhambi, kuokoka ni kusema dunia kwa heri na mambo yako yote, nitakaza mwendo, iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, nimeamua kuokoka, nimeamua kutembea na Yesu hata iweje. Haleluya, haleluya. Tuliookoka tunabadilishiwa na marafiki, tunapokea marafiki wapya, tunapokea tabia za Kristo ndani, tunamuishia Kristo. Sijui inawezekanaje nimeokoka lakini nikaishi maisha ya utu wa kale. Hebu jiulize, Yesu alikukuta wapi? Yesu alikukuta wapi? Ndio ukaja hapa. Yesu alikukuta wapi? Kuna watu wanashuhuda. Yesu alimkuta kilabuni, mlevi. Mwingine alikutwa ni jamvi la wageni, yuko mtaani, malaya, mzinzi, ameshindikana. Mwingine alikutwa jambazi, mwingine alikutwa mgonjwa, mwingine alikutwa tu mzima. Yesu akamkuta, akamwambia twende, akamwambia twende, ninakupenda. Historia ya mgonjwa, historia ya aliyeokoka tu kawaida kumpenda Yesu, historia ya mzinzi ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Lakini je, ulikujaje? Ulikuja kwa Yesu ili akuponye ili uondoke ukaendelee kuishi huko? Au ulikuja kwa Yesu amekuponya ili ukae useme Yesu ameniponya, nitakaa hapa, nitaendelea kumtumikia hapa. Shida imekwisha. Ndio maana umeamua kubadilika. Kama Yesu alikukuta katika hilo, amua kubadilika, amua kuishi maisha ya tofauti, amua kuokoka leo. Si kwa sababu alikukuta mgonjwa ndio uko hapa. Pamoja na kukuta mgonjwa amekupa hiyo neema, umepona, basi shikilie, endelea kuokoka kwamba Bwana, nitakaa hapa, sibadiliki hata kama nitaugua tena. Paulo anaenda mbali, anasema kufa ni Kristo.
Kuishi ni faida, kufa ni nini? Ni Kristo. Mtu akipata majaribu kidogo anasema mimi hata wokovu naacha. Wewe haujaokoka. Kwa nini kinywa chako kinatamka hayo? Unataka kupata mema tu? Yesu alikukuta wapi? Na kama alikukuta ambako aliwakuta watu wengine, ungeendelea kusonga mbele. Kuna mtu anasema siwezi kurudi nyuma, maana nilikotoka nyuma nimekutana na mambo makubwa, lakini ndani ya Kristo ninalo tumaini la kesho. Ndani ya Kristo kuna mahali ninaenda. Ndio wamemshikilia Mungu, hata majaribu yawe mazito, yawe magumu, humuoni akiondoka kwa Yesu. Wangapi wanaondoka leo kwa sababu ya ugali? Wangapi wanaondoka leo kwa sababu ya chips? Kwa sababu ya kupata kazi? Ati wamesikia habari kwamba ukiokoka watatu anasema mmoja waliniambia nikiokoka nitapata mume, mume mwenyewe hayupo, mimi naenda. Ukienda utakutana na Sadiki. Huyo Sadiki atakaje kusadikisha, mama mimi sijui. Kama kilikuleta mume mahali hapa leo, kutana na hii jumbe, achana na huyo mume. Mume ni Yesu Kristo peke yake. Kama uliletwa mahali hapa ili upate utajiri, kwamba ukiokoka unapata fedha na dhahabu, na umekaa miaka yote una fedha na dhahabu, wewe tulia hapa kwa Yesu. Yeye anajua majira ya kukubariki, maana yeye ni Mungu wa kubariki. Unakimbizana kimbizana tu, kilichokuleta ndio hicho. Sasa nikwambie siri, kwa sababu kuna kitu kilikuleta kwamba nikienda kwa Yesu nikiokoka nitapata fedha. Alafu Yesu amekuangalia, mwanasaikolojia mkuu amekucheki akasema, sasa huyu subiri, nitamzabua kushoto na kulia, nimchanganye, nisimpatie kwa wakati. Alafu akikaa sawa, akinielewa mimi ni nani, ndio malango yanafunguliwa. Achana na hizo mbwembwe zako. Hapa Mnazareti anahubiriwa na atakutendea mambo makubwa na utaenda. Achana kilichokuleta cha ovyo ovyo. Njoo uokoke, uwe mlokole kweli kweli, utembee na Yesu na kinywa chako kipone, upokee badiliko, maisha mengine yataendelea. Haleluya, amen. Watu wanachanganyikiwa tu, watu wanasikia kelele za makutano. Njoo kwa Yesu utapokea mume, mume wa kijini. Njoo kwa Yesu, sijui utafanya kitu gani. Unakimbiza. Usije kwa Yesu kwa sababu ya kupokea. Njoo kwa Yesu kwa sababu ya kuokoka, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, achukue hatima ya maisha yako, atembee na wewe, akuongoze. Akiwa ndani yako anasema, nasimama mlangoni ninabisha. Mtu akiufungua mlango mimi nitaingia kwake, nitakaa ndani yake, nitaishi ndani yake, nitamuongoza, nitakula naye. Fungua mlango leo ili Kristo aingie ndani yako. Akikaa ndani yako atakubadilisha, atakutengeneza. Acha janja janja ulizo nazo, acha hizo janja wewe, acha hizo janja ulizo nazo. Amua kuokoka. Lazima tuokoke watu wa Mungu, lazima tubadilishwe, lazima tuponywe. Haleluya! Inawezekanaje kiumbe kipya alafu tabia za ajabu, maisha ya ajabu, na dhamiri haikushtaki? Unatoka usiku unaenda kulala huko unapoweza kulala, alafu hapa asubuhi ukifika, Yesu ni Bwana. Ujasiri huu unaupata wapi? Unaupata wapi? Maisha haya unayapata wapi? Kabila hili ni kabila gani? Ujasiri huo wa kufanya hayo, na unakuja madhabahuni pa Bwana na hauna shida, na ukiulizwa saa nyingine unakataa, mimi sijafanya dhambi, mimi sijatenda. Mnaupata wapi ujasiri? Kazi ya msalaba. Alichubuliwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu. Tumepata wokovu kwa thamani kubwa. Hatukustahili haya maisha, lakini kuna mtu mmoja alikupenda, ameamua kufanya hivyo. Leo unauchezea wokovu kama mpira wa netball. Hauoni thamani ya wokovu, hautamani kubadilika. Wakishasema habari za walokole, nani walokole? Mimi siwezi. Uko mtaani unajijua, matusi ni wewe, ukikopa ulipi. Na walokole, Mungu atusaidie.
Bwana. Ukikopwa alafu naanza kumfunga, ninamfunga kwa jina la Yesu, anisahau, anisahau, akusahau umekopa hela za watu. Acha utapeli, lipa madeni ya watu. Yesu amenitulipia madeni msalabani. Amekulipia madeni ya hela, alikulipia madeni ya wokovu msalabani. Mbona mnabadilisha maandiko? Ametulipia madeni msalabani. Yesu amenilipia hata hili deni. Nimekopa nguo za huyu mama, nimekopa nguo, vyombo vya Muha. Mungu amenilipia. Amekulipia wapi Muha? Ametoka Kigoma, amekuja kutafuta maisha. Mlokole akachukua. Lipa wa mama, lipeni madeni ya watu. Wokovu ni habari njema za kulipa vitu vya watu. Tuna sifa mbaya za kutokulipa madeni. Nani anakudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kuiba mboga za watu nyumbani. Wanangu watakula nini? Mama fulani hayupo. Ngoja nikachote mboga kidogo. Roho Mtakatifu niongoze nikachote mboga kidogo kwa mama fulani. Hilo ndio badiliko. Mpaka Roho Mtakatifu ahusike kuchota vimchele vya watu. Mama. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko la kubadilishwa uniongezee Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wa 3 hadi wa 10. Wakolosai 3 3 hadi 10. Hilo andiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andika kubadilishwa. Wokovu lazima tubadilike. Tunabadilika, hatubaki vile. Andika Matendo 1, Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo 1 mstari wa 9 hadi 10 utakuta masuala ya Paulo pale. Bwana Yesu asifiwe. Andika wokovu ni kugharamiwa. Wokovu ni kugharamiwa. Niandikie Wakolosai 2:14 hadi 15. Wakolosai 2:14 hadi 15. Alafu niandikie Waefeso 2:11 22. Waefeso 2:11 hadi 20. Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 53 mstari. Niwe na amani ili mimi niliyekataliwa niendelee kuwa nisikataliwe. Maana nini? Nimezaliwa kwa gharama. Kuna kitu cha gharama kimekuja kwenye maisha yetu. Lazima tuthamini wokovu kwa sababu ni jambo la gharama. Hatujalipata rahisi rahisi. Leo ninaweza nikaenda Kariakoo nikapata nguo ya thamani, haitaweza kulingana na wokovu. Havijirudii. Matirio yanaweza yakajirudia, lakini wokovu ni mara moja. Tunaokoka kwa ujasiri mara moja, na Kristo alikwenda msalabani mara moja. Kwa kupiga kwake sisi tumepona. Yeye Kristo amejitoa kwa ajili yetu. Wokovu ni wa gharama, lazima tuheshimu, lazima tunene sawa sawa. Unapotembea ukisema nimeokoka, sema kweli nimegharamiwa. Mimi nimegharamiwa kweli kweli. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza nikwambie, mtu usipomgharamia hauwezi kuelewa thamani yake. Na usipoelewa thamani, hata kama mtu amekugharamia utampuuza. Kama hauelewi thamani ya Yesu msalabani, ndio maana unafanya makida makida haya, kwa sababu huelewi thamani aliyokutolea. Lakini ukielewa, utaishi, utatembea katika viwango vya badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikupe mfano mmoja. Kuna watu wanaolewa, si ndio? Kuna watu wanaolewa. Hao watu walioolewa, kuna watu wamejioza wenyewe. Wamama siku hizi, wadada siku hizi wana mtindo wa ajabu, wanajitolea mahali. Puzi wewe. Yaani Kama uko hapa, acha huo mchezo mara moja. Ukienda hata kuthamini huyo kijana, hata siku moja. Hawezi kukuthamini. Sio Biblia. Unajitolea mama, unasema umenipenda huna kitu, basi mimi nina mshahara wangu, nina hela yangu, ninaenda kuchukua benki, unampatia, unasema peleka. Hizo kesi tumekutana nazo kesi nyingi sana. Mimi nilimpa pesa yangu, afu mbali kabisa nilimpa na moyo wangu. Mpuzi. Unampa na moyo mtu alafu unatembea na nini? Unatembea na nini? Moyo wangu nilimpa, moyo wangu. Moyo wako ambao ni mmoja, Mungu amekuhurumia, amekupatia. Unaenda kuchukua moyo unampa mtu. Hapo amekujeulia sasa. Unabaki unalia moyo wangu. Ulikuwa unatembea wewe ni msukule. Moyo wako mwenyewe umempa, amekuwa na mioyo miwili, aendelee kuishi zaidi. Mimi. Acha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, umemtolea, umempatia mahali amekuletea. Kesho amekuoa, atakuthamini. Hana uchungu, hana mzigo, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejipeleka kwake. Inaonekana wewe ndio umemfia, umempenda. Atakupiga, atakubutua, hauna kwa kwenda. Yakikushinda unaanza kusema, yaani nilimpanga mimi mahali, nilimpa mimi mahali, lakini leo amenipa mahali. Tulikutuma umpe mahali. Hiyo ni kanuni ya wapi? Kanuni za wapi mnafanya watoto wa siku hizi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Yaani wewe kama sio la kwako ni la jirani yako. Acheni. Haya. Wengine mmeolewa kwa mkopo. Samahani kwa kusema hivyo. Mmeolewa kwa mkopo. Toka umeolewa hajawahi kukutolea mahali. Anakuita mke wake, hajajua mbuzi, hajajua bata wa kupeleka kwa baba yako na mama yako, hajajua ng'ombe. Atakuthamini huyo? Unaishi kwa mtu kwa mkopo. Yaani kama uko hapo unaishi kwa mtu kwa mkopo, baba peleka mahali, mtoto wa watu kuishi naye kwa mkopo, acha hizo tabia. Wazazi wake wanaangalia, wanasema mtoto wetu toka aliolewa ana watoto wawili, ana watoto watatu. Hata hatujui hata 100,000, hatujui hata blanketi. Kweli hata blanketi hujapeleka. Alafu wazazi wake wanakuangalia tu, unafikiri mtafika? Hamwezi kufika mbali. Naishi na mtoto wa watu kwa, yani unakopa fedha, unakopa maandazi, mpaka mwanadamu unamkopa. Na wewe unakubali kukopwa. Kama hukuwa unajua wewe ambaye hujapeleka mahali kwenu, unaishi na huyo baba kwa mkopo. Kuanzia leo kaseme, baba, mimi kuishi kwa na wewe kwa mkopo hapana. Hebu kama unanipenda nitolee mahali. Unaishi kubali kabisa kwa mkopo. Sasa kama unamkopa mtu na madeni, lazima uwe na madeni mengi tu. Lakini Yesu alitugharamia. Mimi leo au wewe nilikuja kwako, ulikuja kwetu. Wewe ndio ulikuja kunitafuta. Wewe ndio ulileta na mahali kwetu. Kama unitaki nirudishe. Nina jeuri ya kumwambia mzee Efu, unitaki leo umenichoka. Wewe ndio ulikuja kwetu, wazazi walikupokea, nirudishe. Kwa sababu umeshaniona sina maana, nirudishe. Mwenzangu na mimi uliokopwa. Utamwambia nina jeuri nirudishe, alikukuta wapi? Mlikutana wapi? Mpaka useme nirudishe kwetu. Mlikutana. Unaua ujanja. Na anakubutua kwa sababu anajua hauna huo ujanja kusema nirudishe kwetu, kwa sababu mlikutana pale mlipokutana. Mkaanzisha maisha hapo mlipokutana. Mkaenda mbele zaidi. We kijana, hama kwenye hicho chumba, amekuja kwenye chumba chako. Pa, amekuoa. Yaani umemuoa mwanaume. Wadada, nyinyi mabinti nyinyi. Umeamua kuishi na kaka amekuja kwenye chumba chako. Na nyinyi vijana mkoje? Hivi mna akili timamu? Mna akili ziko sawa kweli? Unaenda kuishi kwenye chumba cha binti ambacho amelipia nani? Amelipia kodi. Uko hapo unasema, alo blaza mimi nimeoa sasa hivi. Kwenye chumba cha demu. Haleluya! Haleluya! Yaani kama uko mahali hapa, mimi naomba ubadilike. Lazima ugharamiwe. Ukigharamiwa utakuwa na confidence, utakuwa na ujasiri wa namna yoyote kusimama. Kristo ametugharamia, ndio maana kina Victoria tunahubiri.
Yaani leo nilikuwa natetemeka, bati lilitikisika usiku, kama lilitikisika. What? Lilitikisika alafu kikatokea nini? Yaani mimi nilisikia usiku nyau, nyau, nyau. Nikaogopa yule nyau. Nyau si ni kiumbe. Mwache apite. Unashindwaje kumwambia halo nyau we? Utakuwa mlinzi leo. Utazunguka hii nyumba yangu, utakuwa mlinzi. Unashindwaje kuwa na ujasiri? Tumegharamiwa uovu wetu, gharama yoyote, wachawi wowote, kabla ya kukutana na mimi watakutana na Mnazareti aliyenigharamia, aliyenigharamia. Haleluya! Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hatuko nje ya Kristo, tuko ndani ya Kristo, tunatembea ndani ya Kristo, tunaishi ndani ya Kristo, tunasema ndani ya Kristo. Haleluya, haleluya. Unaogopa kitu gani? Tumeokoka. Amua kuokoka leo, amua kubadilika leo. Kumbuka mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo baada ya kukutana na Kristo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa na jina la ajabu, alikuwa ni msomi aliyeelewa, alipigania imani aliyokuwa anaielewa. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akamwambia, wewe ni nani Bwana? Mbona sikuelewi? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi, unaliharibu kanisa langu, unalitesa kanisa langu. Toka siku hiyo Paulo aliposikia habari za Yesu alibadilika kutoka Sauli akaitwa Paulo, akaitwa mtumishi wa Mungu. Maisha yakabadilika. Hakujali wanafunzi hawakumuelewa, akasema Yesu amenielewa, wanafunzi watanielewa tu. Yesu amenipenda, wanafunzi watanipenda tu. Haijalishi walikuelewaje, watakuelewa tu. Wachawi watakuelewa mtaani, waganga watakuelewa mtaani kwamba kuna mtu amebadilishwa, sio yule, ni mtu mwingine. Maana tumegharamiwa, tumegharamiwa. Kristo ametugharamia, Kristo ametugharamia. Lazima ubadilike. Wokovu ni kubadilika. Alibadilika akawa mtu mwingine, na wewe unaweza kubadilika. Achana na hizo chobingo chobingo, achana na hizo unazozifanya. Nisikilize, amua Yesu akufinyange. Kubali Yesu akutengeneze. Wangapi wanaifahamu ile dawa ya mbu iliyozunguka namna hii? Wangapi wanaifahamu? Ile unawasha alafu inakwenda kistaarabu, inawaka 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 mpaka inaisha. Wangapi wanaifahamu ile dawa? Kuwa ile dawa, kaa kwenye laini ili tunapokwenda namna hii walokole, na wewe utembee pamoja na sisi, na wewe utembee pamoja na sisi. Usitoke kwenye reli. Kwa nini unatoka kwenye reli? Usitoke, kaa pale, akufinyange, ukubali kukaa pale, alafu kubali kuyaishi hayo maisha. Hata kama unaungua usivunjike, hata kama unapita kwenye jaribu usikatike, nenda ungua hivyo hivyo, ungua mpaka mwisho, mpaka mwisho. Haleluya! Oh, utakutana na utukufu usio wa kawaida. Haleluya! Kubali, kubali Yesu akufinyange. Tumegharamiwa. Wokovu sio mwepesi kama mnavyodhani. Wangapi bado wanaamua kuokoka? Wangapi wananiahidi bado watabadilika vizuri? Wangapi wanasema mimi nimeamua kupona na nitapona kweli? Wangapi wanasema nitapona? Wangapi wanasema naachana na haya? Haleluya! Sikiliza nikwambie, wokovu ni kurudi nyumbani. Kuna mtenzi ile sijui inasema, nilikuwa kondoo aliyepotea, sikumpenda Baba kamwe, ila kutembea. Sisi tulikuwa tumepotea. Unajua kupotea? Kuna watu wanapoteaga kistaarabu, lakini sisi tulipotea. Unajua kupotea kweli kweli, alafu hujui kama umepotea. Umewahi kupotea? Sikiliza nikwambie, mimi nishawahi kupotea. Nilipotea Dodoma. Mtu mzima na mwanangu mdogo Joeli wa kwanza, first boy. Tumeenda Dodoma kwenye mkutano. Mahali tulikuwa tunalala, kuna mahali tulikuwa tunalala. Sasa tunatembea eneo ambalo tunatakiwa tuingie uchocho fulani tutokeze kwa mchungaji Muhina. Sisi tunajishangaa tumepitiliza. Tuko wawili. Tunaenda tukazunguka kama mara nne. Nikamwambia rafiki yangu, wewe hivi unajua sisi tumepotea?
Potea kistaarabu. Watu wanatuona tunatembea. Tumepotea hapa, tumepotea. Hii mara yenye tunapita, nikamwambia sasa, hebu tuondoke tuzurule, tuijue Dodoma ilivyo. Tuachane nao sasa, kama semina imeshaisha sisi tunafanya nini? Tusubiri tu kwenda mkutanoni, tuondoke. Tukalianzisha. Tupotea vizuri. Tukaanza kupotea. Tukapotea, tukatembea. Hili ni bunge. Jengo la bunge. Tungekujaje mwenzangu kama tusingepotea? Njoo tuzurule leo mpaka watujulikane. Tutaenda kokote watatutangaza, msikitini watatupigia kelele. Bunge. Tukaanza bunge hili. Kweli. Tulipotea na nani? Tulipotea na wifi yake yule pale. Tena ndio nakumbuka Mama Jesse. Tulipotea na wifi yake aliyekuwa anamlea. Tukatembea. Sisi tukafika ofisi za wizara gani? Tukasimama. Zaidi ya masaa mawili sasa sisi tumeamua kupotea. Maana tumepotea, tumetafuta njia, tumepotea, tumetafuta njia, hatuwezi. Tulipoona tumechoka sasa mpaka miguu inauma. Tukasema sasa turudi. Turudi, alafu tutajua cha kufanya. Tulimkomesha kupotea. Kupotea tulimkomesha siku hiyo. Kwa sababu tuliporudi sasa tukaamua sasa kujitosa sasa kuanza kutembea. Ha? Kupotea mbona vituachie? Tulipofika pale tunapopotea saa zote, tukashangaa, si njia hii hapa. Tunaona wenzetu tayari wako kula ugali toka saa 2. Toka saa 2 tunakuja kufika saa 7 wanakula ugali. Wanatuuliza mlikuwa wapi? Tunasema tulipotea. Waongo ninyi, waongo. Mimi nataka ninyamaze kidogo. Wifi yake na yule anasema kweli tulipotea. Tulipotea. Analazimisha watu elewe. Lakini huko mtaani hawakujua tumepotea. Tuliamua kujipotea. Baada ya kusema wewe kupotea, sasa tunakukomesha. Alituachia. Alipotuachia tukafurumuka. Jamani kweli mzee tumepotea, tukaanza kuwasimulia. Lakini tulichokifanya leo sasa baada ya kupotea, tukaanza kuwasimulia. Tulienda bungeni, tumeenda mahali hapa, tumekutana na mahali hapa. Hey, jamani, mnaifahamu? Tukaambia tutawapeleka. Kesho tutatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunapoteaga hivyo, sasa hiyo silikuwa potea ndogo ndogo. Hebu niambie wewe ulikopotea. Wengine tulipotea tukawa waganga wa kienyeji. Jamani, hivi unafikiri kupotea kuzuri huko? Alafu mganga wa kienyeji leo anakuwa mhubiri wa Injili. Unafikiri jambo dogo? Yule gwiji anaheshimika mtaani. Kila inapofika saa 6, yeye lazima aruke. Anabadilisha mavazi. Kila siku. Hivi mnafanya mchezo? Kuna watu wametoka mbali. Kuna watu wamepinda. Hivi wewe unachezea wokovu kwa sababu Yesu alikukuta mzima, wengine umetoka kwenye baba yako mlokole, ndio umepitia huko kwenye wokovu, umepita. Lakini kuna watu wewe wako hapa hapa, anajua siri yake. Yesu alimkuta wapi? Lakini alikuwa mchawi, anamuogopa. Alafu hebu piga mahesabu, mchawi alafu sura mbaya kama ya kwangu. Alikuwaje wakati wa uchawi wake kabla Yesu hajamuosha kwa damu yake? Kabla Yesu hajamgharamia, alikuwaje? Sasa alikuwa mchawi hatari. Sura ngumu. Afadhali na afande Kobe. Unamfahamu yule baba? Mchawi ana uwepo wa ajabu eti. Alafu kila saa 6 ikifika mwenzetu ana heshima, anavua vazi, lazima avae vazi jingine la kazi. Wewe unaenda kulala, mwenzio anavaa vazi la kazi. Lakini asubuhi mlikuwa wote kazini, mmerudi wote saa 9 au mmerudi wote saa 10, mmerudi wote saa 12, saa 2 kwenye biashara. Alafu wewe unasema nimechoka, unaingia kulala. Mwingine anaingia anaanza kazi kila siku. Alafu nataka mshindane naye wewe. Alafu huyo Yesu anamuokoa, anamleta kwenye position ya kwako hapa jirani. Unategemea wokovu wa kwako na wewe uliyekutana tu hapo kienyeji yenyeji utakuwa sawa? Lazima anajua alikotoka. Tumegharamiwa kwa gharama kubwa. Wokovu ni kitu cha gharama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumerudishwa nyumbani. Kristo ameturudisha nyumbani. Tulikuwa tumepotea. Mwana mpotevu alifanya uharibifu akapotea. Alipopotea ameenda amekula bata, amefurahi, ameenjoy. Baadaye akaona mimi Alika, rudi nyumbani leo. Rudi kwenye wokovu, rudi kwa Bwana Yesu. Kuna mambo hayaendi kwa sababu umejichanganya. Kuna mambo yamegoma kwa sababu wokovu wako ni wa mguu mmoja. Rudi, umepotea, uko sio kwetu. Nakwambia shujaa wa Bwana, rudi kwa Bwana. Haijalishi umekosea wapi, mwambie Bwana nimekosea kweli, mimi hapana, mimi siko sawa, narudi, narudi, rudi kwa Bwana. Yesu anarudi kulichukua kanisa, anarudi kuwachukua watakatifu, anarudi kuwachukua watu wa Mungu waliookoka. Wewe wapi? Uko wapi? Unajiuliza maswali. Hata leo Yesu akirudi, wewe utaenda? Hebu fumba macho na mimi. Afu jiulize, hivi mimi akirudi saizi narudi kweli naenda? Jibu nalo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetumwa tu nije nikukumbushe habari za wokovu ni za thamani sana, ni za muhimu sana. Alijeruhiwa kwa ajili yetu, alikataliwa kwa ajili yetu. Adhabu zote tulizostahili kuzipata yeye Kristo amezichukua, amezipeleka msalabani. Unajiona hauna thamani, Kristo alikuthamini hivyo hivyo ulivyo. Rudi nyumbani, tumerudishwa nyumbani. Andika Luka 15. Luka 15. Sisi tulikuwa tumepotea. Unajua kupotea? Kuna watu wanapoteaga kistaarabu. Lakini sisi tulipotea. Unajua kupotea kweli kweli? Alafu hujui kama umepotea. Umewahi kupotea? Sikiliza nikwambie. Mimi nishawahi kupotea. Nilipotea Dodoma. Mtu mzima na mwanangu mdogo Joeli wa kwanza, first boy. Tumeenda Dodoma kwenye mkutano. Mahali tulikuwa tunalala, kuna mahali tulikuwa tunalala. Sasa tunatembea eneo ambalo tunatakiwa tuingie uchocho fulani tutokeze kwa mchungaji Muhina. Sisi tunajishangaa tumepitiliza. Tuko wawili. Tunaenda tukazunguka kama mara 4. Nikamwambia rafiki yangu, wewe hivi unajua sisi tumepotea? Au tumepotea kistaarabu? Watu wanatuona tunatembea. Tumepotea hapa tumepotea. Hii mara yenye tunapita. Nikamwambia sasa, hebu tuondoke tuzurule, tuijue Dodoma ilivyo. Tuachane nao sasa, kama semina imeshaisha sisi tunafanya nini? Tusubiri tu kwenda mkutanoni, tuondoke. Tukalianzisha. Tupotea vizuri. Tukaanza kupotea. Tukapotea, tukatembea. Ah, hili ni bunge. Ah, jengo la bunge. Tungekujaje mwenzangu kama tusingepotea? Njoo tuzurule leo mpaka watujulikane. Tutaenda kokote watatutangaza, msikitini watatupigia kelele. Ha, bunge. Tukaanza bunge hili. Kweli. Tulipotea na nani? Tulipotea na wifi yake yule pale. Tena ndio nakumbuka Mama Jess. Tulipotea na wifi yake aliyokuwa anamlea. Tukatembea. Sisi tukafika ofisi za wizara gani? Tukasimama. Zaidi ya masaa mawili sasa sisi tumeamua kupotea. Maana tumepotea, tumetafuta njia, tumepotea, tumetafuta njia, hatuwezi. Tulipoona tumechoka sasa mpaka miguu inauma. Tukasema sasa turudi. Turudi, alafu tutajua cha kufanya. Tulimkomesha kupotea. Kupotea tulimkomesha siku hiyo. Kwa sababu tuliporudi sasa tukaamua sasa kujitosa sasa kuanza kutembea. Ha? Kupotea mbona alituachia? Tulipofika pale tunapopotea saa zote, tukashangaa, si njia hii hapa. Tunaona wenzetu tayari wako kula ugali toka saa 2. Toka saa 2 tunakuja kufika saa 7 wanakula ugali. Wanatuuliza mlikuwa wapi? Tunasema tulipotea. Waongo ninyi, waongo. Mimi nataka ninyamaze kidogo. Wifi yake na yule anasema kweli tulipotea. Tulipotea. Analazimisha watu elewe. Lakini huko mtaani hawakujua tumepotea. Tuliamua kujipotea. Baada ya kusema wewe kupotea, sasa tunakukomesha. Alituachia. Alipotuachia tukafurumuka. Jamani kweli wenzetu tumepotea, tukaanza kuwasimulia. Lakini tulichokifanya leo sasa baada ya kupotea, tukaanza kuwasimulia. Tulienda bungeni, tumeenda mahali hapa, tumekutana na mahali hapa. Hey, jamani, mnaifahamu? Tutawapeleka. Kesho tutatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunapoteaga hivyo, sasa hiyo silikuwa potea ndogo ndogo. Hebu niambie wewe ulikopotea. Wengine Mavazi. Kila siku hivi mnafanya mchezo. Kuna watu wametoka mbali, kuna watu wamepinda. Hivi wewe unachezea wokovu kwa sababu Yesu alikukuta mzima, wengine umetoka kwenye baba yako mlokole, ndio umepitia huko kwenye wokovu, umepita. Lakini kuna watu wewe wako hapa hapa, anajua asili yake. Yesu alimkuta wapi? Lakini alikuwa mchawi, anamuogopa. Alafu hebu piga mahesabu, mchawi alafu sura mbaya kama ya kwangu. Alikuwaje wakati wa uchawi wake kabla Yesu hajamuosha kwa damu yake? Kabla Yesu hajamgharamia, alikuwaje? Sasa alikuwa mchawi hatari. Sura ngumu. Afadhali na afande Kobe. Unamfahamu yule baba? Mchawi ana uwepo wa ajabu eti. Alafu kila saa 6 ikifika mwenzetu ana heshima, anavua vazi, lazima avae vazi jingine la kazi. Wewe unaenda kulala, mwenzio anavaa vazi la kazi. Lakini asubuhi mlikuwa wote kazini, mmerudi wote saa 9 au mmerudi wote saa 10, mmerudi wote saa 12, saa 2 kwenye biashara. Alafu wewe unasema nimechoka, unaingia kulala. Mwingine anaingia anaanza kazi kila siku. Alafu nataka mshindane naye wewe. Alafu huyo Yesu anamuokoa, anamleta kwenye position ya kwa hapa jirani. Unategemea wokovu wa kwako na wewe uliyekutana tu hapo kienyeji yenyeji utakuwa sawa? Lazima anajua alikotoka. Tumegharamiwa kwa gharama kubwa. Wokovu ni kitu cha gharama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumerudishwa nyumbani. Kristo ameturudisha nyumbani. Tulikuwa tumepotea. Mwana mpotevu alifanya uharibifu akapotea. Alipopotea ameenda amekula bata, amefurahi, ameenjoy. Baadaye akaona mimi niliko siko sawa, akaamua kurudi nyumbani. Alipoamua kurudi nyumbani, baba yake alipomuona akasema, njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Moyoni mwake anajisemea, baba yangu ana kila kitu, mimi nateseka huku. Wapi maisha haya hayalingani na mimi. Mimi ni kitu gani? Narudi kwa baba. Siku ya leo kama ulikuwa umepotea, na kualika rudi nyumbani leo. Rudi kwenye wokovu, rudi kwa Bwana Yesu. Kuna mambo hayaendi kwa sababu umejichanganya. Kuna mambo yamegoma kwa sababu wokovu wako ni wa mguu mmoja. Rudi, umepotea, uko sio kwetu. Nakwambia shujaa wa Bwana, rudi kwa Bwana. Haijalishi umekosea wapi, mwambie Bwana nimekosea kweli, mimi hapana, mimi siko sawa, narudi, narudi, rudi kwa Bwana. Yesu anarudi kulichukua kanisa, anarudi kuwachukua watakatifu, anarudi kuwachukua watu wa Mungu waliookoka. Wewe wapi? Uko wapi? Unajiuliza maswali. Hata leo Yesu akirudi, wewe utaenda? Hebu fumba macho namna, afu jiulize, hivi mimi akirudi saizi narudi kweli naenda? Jibu nalo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetumwa tu nije nikukumbushe habari za wokovu. Ni za thamani sana, ni za muhimu sana. Alijeruhiwa kwa ajili yetu, alikataliwa kwa ajili yetu. Adhabu zote tulizostahili kuzipata, yeye Kristo amezichukua, amezipeleka msalabani. Unajiona hauna thamani, Kristo alikuthamini hivyo hivyo ulivyo. Rudi nyumbani, tumerudishwa nyumbani. Andika Luka 15. Luka 10. Wengine ni wamama tu wanaishi huko, lakini kuja Jumatano kwenye mafundisho, Jumanne hamuonekani. Uko busy na biashara, uko busy na watoto. Oh, mimi watoto, mimi watoto. Oh, mimi mume wangu, mume wangu. Mume wako amekuwa sanamu ya kumwabudu miungu mingine. Huyu tutaachana hapa, umilele ni wa kwako. Kama kweli umeokoka, sababu za kimwili zinatoka wapi? Kama kweli unaelewa thamani ya kupona, ulitakiwa upone na utumishi. Leo tuna kiumbe wa ajabu sana makanisani asiyetaka kumtumikia Mungu. Wokovu ni kumtumikia Mungu. Hakutuita kuja kukaa tu hapa, alafu ukitoka hapa huelewi nani amepanga viti, unafika unafanya kiti chenyewe kichafu, yani hawajapukuta, hawajapukuta. Unafika unakaa kwenye kiti, Unamlaumu na aliyepanga kiti. Na ukishatoka hapo unainua kapochi kako, unainua Biblia yako, unachapa mwendo. Tunakutana tena Jumapili. Mungu hataki utumishi wa namna hiyo. Hataki wokovu wa namna hiyo. Anataka wokovu aliyeamua kindakindaki kumpenda Yesu na kumtumikia. Wokovu ni utumishi, ni kubeba msalaba wako na kumfuata. Msalaba gani uliobeba mtu wa majumba sita kwa ajili ya utumishi? Unaosema Yesu akirudi leo nitapata taji, atanifuta machozi. Atakufuta machozi kwa sababu ya kutokuwa na hela. Tukisema tuje kuomba, mmesema mlikuwa na maombi. Walikuwa wanakuja wangapi kwenye maombi? Wiki ilipotangazwa ya maombi ulikuja? Tulipotangaza kwenye mkesha umekuja? Umejaa visingizio, umejaa mambo mengi, maneno mengi, hauna neno la Mungu, umejaa maneno, kukwaza watu, viongozi kuwachoma choma. Angalia kina mzee Makanga, nao wangetupisha sisi, hawajui kuongea, wewe ndio unajua kuongea. Angalia naye yule eti amechaguliwa kwa mzee wa kanisa, yule amechaguliwa kwa shemasi, hata hafanani na ushemasi, wewe ndio unafanania. Kwa sababu ya hayo maneno mengi, ndio maana mbingu ziliona kwamba basi kaa pembeni, sababu na maneno mengi unapanda sumu kwa watu. Huo sio utumishi tulioitiwa. Tumeitiwa kubadilika. Sisi tunapokea badiliko, uzima umeingia ndani yetu. Uzima lazima mauti iondoke. Maneno mengi ni mauti, maana inaleta mauti, inaleta harufu mbaya. Kuna mtu yuko mahali hapa anashindwa kusamehe. Kristo alitusamehe akiwa msalabani. Wewe unashindwa kuwasamehe watu, umewashikilia miaka mitatu mpaka leo, miaka miwili, miezi mitatu, nasema simsamehi. Sio wewe, haujaokoka. Wewe sawa na yule mganga wa kienyeji anayepiga masakata malimba kule. Mtu aliyeokoka anabadilika, anapokea roho ya msamaha, uzima unaingia, anaondoa hasira. Ulikuwa kiumbe wa zamani, umekuwa kiumbe kipya. Leo unajisifia, mimi ya kwetu yakirudi hapa, yakirudi hapa. Uliokoka yakirudi ya kwenu, yakirudi ya kwenu. Sisi hatuna ya kwetu, ya kale yale, ya kwetu ni ya Kristo, ya kwetu ni ya utumishi, ya kwetu yamejawa ya Mungu. Lakini tukifika madhabahuni, unavyoomba, oh, omba hii, oh, rikokokokoko, rikakakakaka, ribabababa, li, oh, oh. Unanena roho gani? Unanena roho gani wewe usiye na msamaha? Ndani yako ni chemchemi ya uzima ipi inatoka? Ipi inatoka ndani yako? Mbona ni mauti inatoka? Kuna siku moja nilikuwa mahali tunaomba, ghafla nikaambiwa fuate yule mama. Haneni Roho Mtakatifu. Ana mapepo, ananena roho ya kipepo. Nilipofika nikamkamata mba. Lakini alikuwa ananena kabisa, ananena. Unanenaga roho gani? Unanena kutoka wapi? Umetoka kupigana huko nyumbani, unafika unasema reba kwa shetenga papa. Mbona unatunenea roho wa magomvi? Unaambukiza kanisa roho wa magomvi. Roho umekasirika kwa njiani, kwenye daladala, umenikanyaga, angalia kwenda kwa kona, una akili. Unafika hapa, roho gani unanena? Umepigiwa simu huko, bwana we, naomba hela yangu ile nilikukopesha 500,000 hiyo. Bwana wewe usinizingue. Wangapi bwana, hata nchi yenyewe ina madeni. Alafu wewe unaambukiza roho ya madeni kwa kanisa. Roho gani unanena? Uzima gani unatuachilia? Unapanda mapando gani kwenye idara huko? Mnazungumza vitu gani kanisa la Bwana? Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kupona. Wokovu ni gharama. Wokovu ni kurejea nyumbani. Wokovu ni kugharamiwa. Wokovu ni kuruhusu uzima uingie. Ukiona wewe una shida, jua ni mgonjwa. Una hasira, huwezi kupona.
Huwezi kusamehe, wewe ni mgonjwa. Ruhusu Kristo aingie ndani yako. Kristo akiingia ndani yako anafanya matengenezo. Hakuna linalomshinda. Alikuja kwa ajili ya hayo mambo magumu, alikuja kwa hayo mambo mazito. Yupo kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu, hakuna. Tumekaa hapo, tumejiendekeza hapo, tunajuana, tunajuana. Inawezekana kubadilika. Leo ndoa zinavunjika ni kwa sababu upendo umeondoka, tumeingiza mazoea, heshima hakuna, adabu hakuna, kuna mambo yanaendelea ya ajabu, na sisi tumejikomiti huko, na sisi tunaishi hayo maisha. Tuliookoka sisi ni nuru ya ulimwengu, ni nuru. Watu wanatusoma, unasomwaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, mahali palipoharibika, pokea uzima leo. Pokea uzima leo. Hata kama kuna dhambi inakushinda, hata kama unavuta sigara, kuna watu wanaingia madhabahuni wanavuta bangi. Wanaingia alafu wanakula Big G. Kuna vijana mmeenda mbali, mnajifanyia vituko vya ajabu usiku. Yesu anaweza kuondoa kiu ya dhambi. Yesu anaondoa. Ni nini kimekushinda? Kuokoka ni kubadilika. Mwambie Mungu, nataka uzima leo ingie ndani yangu. Mimi siumi. Unaumwa wewe. Hayo unayoyafanya unaumwa. Tabia ulizo nazo unaumwa hizo, haziendani na waenda mbinguni. Nani bado anampenda Yesu? Nani anasema bado nitamfuata? Nani anasema nataka kutengeneza mimi? Nataka kurudi nyumbani. Nani ulipotea? Rudi nyumbani. Yesu amekaa namna hii, hajawahi kufunga mikono yake. Yupo msalabani anasema rudi, amia. Mimi ni Bwana na Mwokozi. Njoo, njoo, njoo. Anakuita mtenda dhambi. Anakuita uliyejichanganya, anakuita kanisa la Bwana. Anakuita usiyetaka kumtumikia Mungu, anakuita uliyechoka. Kuna watu wanasema nimechoka, nimekata tamaa. Nataka nikwambie, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Shujaa hufia vitani, shujaa hafii chumbani kwake, shujaa hufia vitani. Sikiliza nikwambie, nasikia kitu kimoja Mungu ananiambia nikwambie, hebu angalia jengo lilivyo, angalia jengo lilivyo. Jiunge na watumishi kumtumikia Mungu. Hujakosa hata 100,000, hujakosa hata 50,000, hujakosa hata 10,000, hujakosa kufanya chochote, hujakosa. Hebu jiunge kumtumikia Mungu. Kuna watu Mungu amewasemesha mara kadhaa. Fanya unachoweza, toka huko, fanya kile unachoweza. Tunamtumikia Mungu. Watumishi wamepotea. Leo hatuna watumishi leo. Leo tuna mabosi wanaotaka kutumikiwa. Yesu hayuko hivyo, hayuko hivyo. Hebu tumtumikie huyu. Tumeitwa kwa ajili ya kazi, tumeokolewa kwa ajili ya kazi. Anasema shambani mwa Mungu mna kazi nyingi, kazi mbalimbali. Wewe unafanya kazi gani kwenye hii madhabahu? Wewe unatumika nini kwenye hii madhabahu? Wewe unafanya nini kwenye hii madhabahu? Ni nini unafanya? Mungu amekuinua kukupeleka hicho kiwango, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine pia, ni kwa ajili yake pia. Yamkini usingepita mahali unapita kama ungeisikia ile voice ndogo iliyopita kwako. Ni nini unafanya? Ni nini? Uko wapi? Kanisa la Bwana umepotelea wapi? Kanisa la Bwana uko wapi? Yesu anauliza uko wapi asubuhi ya leo? Aliyeokoka yuko wapi leo? Mtumishi wa Bwana yuko wapi leo? Nabii wa Bwana yuko wapi mahali hapa? Aliyeitwa kwenye hii madhabahu kumtumikia Mungu pamoja na Samson, Joram Samson Nyusu yuko wapi leo? Ameenda wapi? Umeenda wapi? Ndio maana kuna watu wengine walikuwa hapa hapa wakaenda huko wameshindwa, wamerudi hapa. Mungu alikurudisha wewe ni mtoto wa hapa, wewe ni pando la madhabahu kwa ajili ya watu wa majumba sita. Nawaambia msipopiga kelele Bwana atawadai.
Mwachie, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukemea, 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 toka magonjwa, toka magonjwa, toka ndani yake, toka! Ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, mwachie, chomoka, chomoka, chomoka ndani yake, chibua haraka, chibua, toka, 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 chomoka katika jina la Yesu Kristo. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, nasema ni moto. Mzigo uliobebeshwa, kila mzigo uliobebeshwa, naweka uzima kuanzia utosi wa kichwa. Naruhusu uzima, naruhusu uzima, naruhusu uzima. Vidonda vya tumbo, presha, kisukari. Haya ni saa ya ushindi, ni saa ya Nazareti kuingia ndani yake, ni saa ya Yesu, ni saa ya Yesu kutawala, ni saa ya Yesu kutawala, ni saa ya Yesu kutawala. Liendelebesheketeredorobo, ni saa ya Yesu kutawala. Natamka uzima ndani yake, ndani yake, kila gonjwa. Haya, wewe shida ya moyo, haya shida ya ndani, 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 ndani. Haya, nasema uzima, uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliobebeshwa, amesema ataiondoa nira mabegani mwako, naye itadondoka, atatia mafuta nayo mizigo itadondoka. Saa hii Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Uzima, uzima, uzima uliotoweshwa, uzima uliotoweshwa, uzima leo. Asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa uzima. Ninakushukuru. Bariki, shangilie Yesu kwa makofi. Kila mizigo kwenye hili tumbo, wewe uliyekaa kwenye hili tumbo, uzima uliopotea na urudisha, ndio afya iliyoibiwa. Wewe mwizi, hujui hata cha kuiba, unaiba chochote kile, achia afya ya